Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na somo la janaiz, kitabu Mausua Ahkam al-Janaiz, tunaishi katika mlango unaosema salatul janaza, sala kwa ajili ya jeneza. Maudhui au nukta ambayo tunaondoka nayo ni ukurasa wa kitabu chetu hichi 217. Swala lasema ma hiya alkaifiyatu sahiha lisalati aljanaza, ma hiya alkaifia as-sahiha lisalati aljanaza, ni ipi namna iliyokuwa sahihi hasa katika kusalia jeneza. Ma hiya alkaifia as-sahiha, ni ipi namna iliyokuwa sahihi katika kusalia jeneza. Islamu, ili kukwepa kuzikimbia khair na fadhila nyingi kwako na kwa maiti, ni vyema kipengele hicho ukakizingatia sana. Ukiamua kukiendea, basi ukiendee kwa usahihi na ukitaraji mafanikio katika namna unayoendea wewe. Na hivi ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa kila ibada anaifanya basi aifanye akiwa na matarajio kwa Mola wake na akiamini kwa Mola wake atamlipa kwa hicho anachokifanya. Anasema mwandishi Mahmud al-Misri Abu Ammar, kama aslafna, kama tulivyotangulia huko nyuma, fa innal imama yaqifu inda ra'si al-mayit idha kana rajulan, imamu anaposalia jeneza atasimama kwenye kichwa cha maiti yule ikiwa maiti ni mwanamme. Anaposalia jeneza imamu anakaa upande wa kichwani kwa maiti. Sisi katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, mara nyingi maiti anakuwa ametiwa kwenye tusi, amefichwa, haonekani. Lakini kwa ilivyo inakuwa ni anaonekana wazi kabisa. Jeneza ambacho kimchukulia maiti hakina mfuniko juu, just maiti anawekwa, anachukuliwa. Kwa hivyo unakaa kwenye kichwa moja kwa moja. Kwa hiyo kwenye tusi kama ile, maana yake unakaa upande ambapo kichwa kipo. Wa inda wasatiha, na katikati ya jeneza, idha kanat untha, ikiwa huyo maiti ni mwanamke. Kwa mwanamke unakaa katikati. Waweza kuona kinyume nyume, lakini ikiwa tunasalia katika hali kama ile isiyo kama jeneza kama hili, utafahamu.
Kwa hiyo katikati, kwa maana kuzuia zaidi watu na kumuona moja kwa moja yule maiti hasa akiwa kike. Kwa imamu anakuwa katikati, hayu kichwani. Wayasufu almamumuna khalfahu, watapanga safu mamuma nyuma yake imamu, sufufan, safu ambazo yufaddal an takuna thalatha fa akthara. Safu bwana, tuanze na safu tatu na kuendelea. Sunna tuanze na safu tatu na kuendelea. Inaweza kutokezea panasaliwa jeneza la mtu watu wakawa ni wachache kiasi ambacho pengine safu hii isijae. Sasa kwa kuwa sunna ni safu tatu, basi safu zile zisifike mwisho, ziwe katikati, muhimu tu ziwe tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hiyo ni sunna, sio kwamba kwa kuwa msikiti ni mpana msikiti, kwa hiyo watu wajai kwa safu moja mpaka mwisho. Sala itasihi, lakini imekosa sunna. Na unapokosa sunna, manake ubora na quality na ibada ile ya thawabu unaipunguza, na hususani kwa maiti wetu. Kwa ili kuyafikia yale hasa, basi tunaanzia na safu tatu. Ikiwa ni watu wachache, tunapanga safu tatu. Sitimie safu tatu, itakuwa hii ni sunna. Thumma yukabbir arba takbirati, kisha imamu atatoa takbira nne. Wa hadhihi takbiratu, na hizi takbira hizi nne, arkanu, ndio nguzo za jeneza, sala jeneza. Thumma yukabbiru arba takbirati, kisha atatoa takbira nne. Wa hadhihi takbiratu arkan, na hizi takbira hizi nne ndio nguzo. Wa ba'dul fuqaha, na baadhi ya wanachuoni, yu'tabar takbiratul ihram faqat hiya ruknu, huzingatiwa au ya'tabir takbiratul ihram faqat hiya ruknu, wanazingatia kwamba takbira ile ya kwanza al-ihram ndiyo nguzo, walbaqi sunna, zubakia zote ni sunna. Wengine wanaona hivyo, lakini kauli ya kwanza ambaye shekhe ndio anaona yenye nguvu zaidi kwamba takbira zote nne ni nguzo. Wakati mwingine takbira zinazidi, lakini takbira nne ni nguzo. Wengine wanaona ile ya kwanza ndio nguzo, zubakia ni sunna. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, amesema mwanachuoni huyo Sheikh Al-Albani Allah amrehemu, kwenye kitabu chake Ahkam Janaizi ukurasa wa 111, wayukabbir alaiha arba'a au khamsa, atatoa takbira kwenye jeneza hilo takbira nne au tano, ila tis'i takbirati, mwisho wake ni takbira 9, 4 mpaka 9. Kullu dhalika thabata ani nabii sallallahu alaihi wa sallama, zote hizo 4 mpaka 9 zimethibiti kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fa ayyuha fa'ala ajzaahu, yeyote katika hizo 9, 4, 5 akifanya itamtosheleza. Walula walaula at-tanwi'u, na jambo bora zaidi ni kufanya kwa aina zote hizo, usibakie na aina moja tu. Anasema walaula at-tanwi'u, jambo bora zaidi ni sisi tunaposalia basi tusidumu na aina moja tu, tutajaribu kuzionesha na aina nyingine katika sala ya jeneza, ili watu waelewe kwamba hii pia ipo. Fayafalu dhalika hadha taratan, atafanya hii sasa, yani kama atasalia jeneza hili katika muda huu basi atafanya hii, na pia jeneza nyingine likifuata siku nyingine atasalia hii katika eneo hilo, watu wapate kujua kwamba hii pia ipo. Kama huwa shanu fi amthalihi mithlu adiyati alistiftah, kama ilivyo katika mfano wake, mfano zile adiia, dua maalum za ufunguzi wa swala. Dua ziko tofauti, haiko dua moja. Kwa hivyo kwa kuwa dua tofauti, basi mtu asibakie na dua moja katika ufunguzi wa swala. Mara nyingi tunazungumza katika mtu atakayekuwa na highest quality ya sala ni yule anayesali sala kwa kuzingatia sunna kikamilifu.
Ikiwa mtalingana yote katika vizuri namna kuendea sala, zile nguzo zake taratibu, lakini wewe ukaweza kuzitimiza sunna kwenye sala yako kadiri uwezavyo, utamzidi mwenzio kwa thawabu, kwa sababu wewe kuna vitu unavyo ambavyo unafanya mwenzako afanye. Kwa hivyo yule ambaye mara nyingi anasali na aina moja tu ya dua ya ufunguzi hiyo hiyo, kabakia na hiyo habadilishi, sawa, hamna tatizo. Lakini anayesali akawa anabadilisha, mara ameleta hii, mara akaleta hii, huyu hatakuwa sawa na yule asiyefanya hivyo. Kimalipo kabisa hatakuwa sawa, na sisi tunahitaji malipo sana. Kwa hivyo kwenye dua ya ufunguzi wa sala tusibakie na aina moja ya dua, ziko nyingi, basi tujaribu kuleta kwa aina zake zote tofauti katika nyakati tofauti. Tusilete zote kwa wakati mmoja. Ukileta hii katika sala hizi, pengine leo masala zote tano, kesho badilisha, siku nyingine, alimradi kufanya hivyo kwa ni vizuri zaidi kufanya hivyo. Wasiyahu tashahudi, na pia zile tashahudi sigha zake zilivyokuja, haikuja aina moja, aina tatu mashuhuri na maarufu. Basi na wewe usibakie na tahiyatu aina moja, jaribu kuleta tofauti. Wa salawatu ibrahimia, na zile sala za Mtume Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama hiyo haikuja aina moja, kuna aina nyingi zaidi ya moja. Basi na wewe unapozileta zile usibakie na aina moja. Hivi ndivyo inatakiwa, hasa kwa wale wanaosema sisi tunapenda zaidi, na ndivyo ilivyo sasa kufuata sunna. Mtume kayafanya hayo, kayafanya ndio imebakia kwake, na sisi tuyafanye. Kwa nini akayafanya katika mazingira kama hayo? Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen amezungumza hikma yake. Miongoni mwa hekima kubwa ni kuondoa mazoea kwenye ile ibada. Unaondoa mazoea, ukibakia na mazoea hayo unakwenda tu, lakini ukiondoa mazoea unakuwa umakini unakuwa mkubwa, kwa sababu una change. Wewe kama una change lazima utakuwa umakini. Ikibakia na aina moja basi unakuwa kama mazoea tu basi. Kwa inaondosha mazoea, inaleta umakini zaidi, inakufanya wewe sasa uwe na thamani kubwa mbele ya Mola wako katika ibada ile. Kwa zote hizo pia tuzilete kwa aina tofauti. Wa in kana la budda min iltizami naw'i wahid, ikiwa hapana budi ulazimike na aina moja tu minia katika hizo takbira 4, 5 mpaka 9, ukasema mimi nabakia na moja tu, basi fahuwa al-arba, yenye salamaiti ya takbira 4, hii ndio ambayo imeonekana kufanywa mara nyingi zaidi katika sala jeneza ambayo Mtume kaisali, basi imeonekana mara nyingi zaidi zikifanywa 4. Li anna la haditha fiha akthar, kwani hadithi zenye 4 kwenye 4 ni nyingi zaidi. Kwa hiyo ikiwa hapana budi kulazimika na moja, basi 4 ndiyo iliyokuwa bora zaidi. Ndio maana maeneo mengi ukanda wetu huu mara nyingi sana sala jeneza tunaishia takbira 4. Wa yushra'u lahu an yarfa yadayhi fi takbirati al-ula, na ni sunna, ni sheria kwake kuinua mikono yake miwili katika takbira ya mwanzo. Unainua mikono yako miwili katika takbira ya mwanzo. Unainua mpaka wapi? Kama ilivyo sala ya kawaida ya faradhi na za sunna vile vile, haina kuinua kwa aina tofauti. Aina zake zile zote tatu unaruhusiwa kuinua, usawa juu au mashikio au sawa na maeneo kama hayo. Kwa hiyo unainua mikono katika maeneo hayo. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, walam najid fi sunna ma yadullu ala mashru'iyati raf'i fi ghairi takbirati al-ula fala nara mashru'iyata dhalika. Sheikh anasema hatujaona usunna, hatujaona katika sunna ma yadullu ala mashru'iyati raf'i fi ghairi takbirati al-ula, hatujaona katika sunna sheria ya kuwepo kuinua mikono zaidi ya takbira ula ya mwanzo, takbira ihram. Hiyo ndio unainua mikono, anasema Sheikh. Ama zilizobakia zote hatuinui mikono. Fala nara mashru'iyata dhalika, hatuoni kuwepo sheria kwa zilizobakia kuinua mikono. Ama ya kwanza itainuliwa mikono, ama takbira zilizobakia hatujaona sheria kuinua mikono katika takbira zilizobakia. Anasema maneno hayo Sheikh Al-Albani. Tutaona baadaye inshallah Ataweka swala maalum shekhe, kwa sababu kuna mikauli nyingine zinazipo. Kwa hiyo ataweka swala maalum na kuweza kutengeneza hoja za huku na huku. Vipi kadhia hii, wapi tuinue mikono? Anasema thumma yadau yadahu al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra, kisha ataweka mkono wake wa kulia juu ya kiganja cha mkono wake atakuwa juu ya mkono wake wa kushoto, wa rusghi wa saidi. Kwa anaweza kaweka hapa kwenye rusghi au mpaka kwenye saidi, anaweza kafunga mkono hivi au kafunga hivi, yote ipo katika sunna. Thumma yashuddu bainahuma ala sadri, kisha anakaza mikono yake miwili kwenye kifua chake, aiweke kwa umakini, sio aiweke tu ile ipaya, ikazanishe kwenye kifua chake aiweke. Thumma yaqra'u aqiba takbiratul ula Fatiha alkitabi wa sura, kisha atasoma nyuma au mara baada ya takbiratul ula ya mwanzo atasoma Fatiha alkitabi, atasoma suratul Fatiha wa sura, na kama kuna sura nyingine basi pia atasoma alhamdu na sura. Li hadith Talha ibn Abdullah ibn Auf qala sallaytu khalfa ibn Abbas radiyallahu anhu radiyallahu ta'ala anhuma ala janazati faqara bi Fatiha alkitabi wa sura, akasoma suratul Fatiha pamoja na sura. Wa jahara hata asma'na, akatoa sauti mpaka akatusikilizisha na sisi tukasikia anachokisoma. Falamma faragha, alipomaliza, akhadhtu biyadihi, nikakamata mkono wake, fasaltu, nikamuuliza, faqala, akasema innama jahartu lita'lamu annaha sunna wa haqqu, nimefanya kwa sauti ili nyinyi mjue kwamba ni sunna ni haki. Sisi tulivyosomeshwa na mara nyingi watu wanafanya ni kusoma suratul Fatiha basi. Kwa hivyo anatuambia, ndio maana akasema ni ipi namna sahihi katika kusalia jeneza. Kwa hivyo Alban anasema usome takbira ya mwanzo mara tu takbira ya mwanzo usome alhamdu na sura, na akaleta hadithi ya Talha ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Auf, anasema yeye alisali nyuma ya Abdullah ibn Abbas sala ya jeneza, akasoma alhamdu na sura, na akasoma kwa sauti mpaka tukasikia sisi anachokisoma. Alipomaliza anasema Talha ibn Abdullah, nikamkamata mkono wake nikamuuliza, kwa nini umefanya hivyo? Akasema nimefanya kwa sauti ili mjue kwamba hiyo ni sunna, ni haki. Kusoma alhamdu na sura ni sunna na ni haki. Hadithi hiyo sahihi, rawahu al-Bukhari 1335, kitabu al-Janaiz, kitabu cha jeneza. Wa yaqra'u sirra, desturi ni kusoma kwa siri, ingawa alifanya hivyo ili mjue kwa njia ya taalimu. Wa yaqra'u sirra, atasoma kwa siri, li hadithi Abi Umama ibn Sahal qala sunnatu fi salati al-janaza an yaqra fi takbirati al-ula bi ummi al-Qur'ani mukhifatatan. Sunna asome katika sala ya jeneza suratul Fatiha, yani alhamdu, kisomo chake kiwe katika hali ya tarchini, sauti ya chini. Falyukhfit, akisome kwa chini, kisomo hicho kiwe mukhifatatan, kisomwe katika hali ya sauti ya chini, asisome kwa sauti. Thumma yukabbiru thalatha, kisha atatoa takbira tatu, yani baada ya hiyo atatoa takbira tatu nyingine, jumla zitakuwa nne. Wataslimu inda al-akhira, na kutoa salamu kwenye takbira ya mwisho. Wataslimu inda at-takbira al-akhira, na kutoa salamu kwenye takbira ya mwisho. Yani wataslimu inda al-akhira, na kutoa salamu kwenye takbira ya mwisho. Akhira ni sifa mausufu takbira, asome atoe salamu ni takbira ya mwisho. Hadithi hiyo sahihun rawahu an-Nasa'i 1979, kitabu Kitabu al-Janaiz wa sahahu al-Alama Albani rahimahullah fi al-Irwai, nambari ya hadithi 734. Thumma yukabbiru takbira thaniya, kisha atatoa takbira ya pili. Wa yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, atamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi Abi Umama, kutoka hadithi ya Abu Umama, an rajulin min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka mtu mmoja katika masahaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anna sunna fi salati ala aljanaza an yukabbira al-imam, sunna katika sala jeneza imamu atoa takbira. Thumma yaqra'u bi fatihati alkitabi, kisha asome suratul Fatiha baada takbiratul ula, sirran fi nafsihi, asome kwa siri katika nafsi yake. Thumma yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha atamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yukhlisu du'a lil janaza, na ajitahidi sana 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 kufanya ikhlas, yani awe kuhudhurishe nia yake barabara katika takbira zile tatu, ukiacha hii ya kwanza kwenye ile dua. Mtume anasema idha salaitum janaza fa akhlisu lahu dua, mkisalia jeneza basi jitahidini sana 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 kuweni serious na maombi kumwambia mwenzenu. Jambo moja muhimu kweli kweli hilo, usisali kwa mazoea ukawa dua unaipeleka peleka tu rembea tu. Jua unasema nini, unafanya nini na kwa ajili ya nani. Hilo swala ni muhimu sana. Ukifanya hayo nao utafanyiwa siku utakayoondoka. Hata ukifa popote utakapokufa, basi Allah tabaraka wa taala atakuletea watu tena wale kwa bora zaidi, watafanya hayo vizuri kwa ukamilifu kuombea wewe. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yuko tabaraka wa taala, hadithi ya Mtume sema atakupa msaada madhali wewe uko tayari kutoa msaada kwa ndugu yako. La yaqra'u fi shay'in minhunna, katika takbira tatu hizi ukiacha ya mwanzo baada ya alhamd na sura, hapa ni dua tu, hana kingine. Baada ya salatu nabii, basi yeye kinachofuata katika takbira ni kumwombea dua tu maiti. Thumma yusallimu sirran fi nafsihi, kisha atatoa salamu kwa siri kwa nafsi yake mwenyewe. Hadithi hiyo sahihu, rawahu Shafi'i fil Ummi, juzu ya kwanza 239 mpaka 240, min tariqi al-Bayhaqi wa Ibn al-Jarudi wa an Zuhri Nabi Umama qala Shafi'i rahimahullah ta'ala wa ashabu an-nabi sallama la yaquluna bisunna wal haq illa li sunnati rasulullah insha Allah ta'ala. Li hadithi sahahu al-Allama Albani, hadithi hiyo ameisahisha Al-Albani kwamba hadithi hiyo ni sahihi. Wastadalla Ibn Hazmi wa Shawkani bihadha alhadith, wakatoa udalili Ibn Hazmi na Shawkani kwenye hadithi hii, anna qira'at al-Fatiha, kusoma suratul Fatiha, wa salati ala an-nabi, wa salati ala anna qira'ata al-Fatihati, kusoma suratul Fatiha, wa salati ala an-nabi, na kumsalia Mtume salama, takunani baada takbiratul ula, zinakuwa zote katika takbira ya kwanza. Wa dhahaba jamhurul ulama illa tafsili alladhi dhakartuhu wa ayadahu Sheikh Al-Albani. Kwa hivyo kwa hadithi hii ukitazama aliposema ya kwamba takbira tatu zote utasoma dua na uwe na ikhlas katika dua hiyo, ina maana kwa hadithi hii takbira ya mwanzo unasoma alhamdu na sura na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo anasema Imamu Shaukani, Ibn Hazmi, kwa hadithi hii wao wamejenga hoja kwamba takbira ya mwanzo unasoma alhamdu na sura, kisha unasoma unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au alhamdu na kumsalia Mtume takbira ya mwanzo. Ama zilobakia hizi ndipo utakithirisha dua tu mwanzo mwisho mpaka unamaliza. Lakini wadhahaba jamhurul ulamai, kundi kubwa la wanaochuoni kiwacha hao, wao wamekwenda ila tafsiri, kutenganisha baina ya takbira ya mwanzo kwa alhamdu na sura na takbira ya pili ndio msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladhi dhakartuhu, hoja ambayo umetegemea jamhurul ulama ile ambayo nimeisema, wa ayyadahu, na akaipa nguvu sana Sheikh Al-Albani, Al-Imam Albani amepa nguvu kitabu chake Ahkam Janaiz ukurasa huo 122. Qala Sheikh Al-Albani, amesema Imam Albani rahimahullah ta'ala, wa amma sighatu salati ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama fil janaza, ama namna ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika sala jeneza, falam aqif alayhi fi shay'in min alhadithi sahiha, mimi sikusimama au sikuwa na chochote cha kukisema katika hadithi sahihi. Fadhahiru anna aljanaza laysa laha sigha khasa, kwamba jeneza haina namna iliyokuwa maalum ya kumsalia Mtume ukiacha ile ya kawaida katika sala, bali yuta fiha bi sighati min as-sighi athabita fi tashahudi fi al-maktuba. Kitakacholetwa hapo namna ya kumsalia Mtume tutumie zile zile namna sigha sahihi ambazo zinapatikana katika sala za faradhi. Ile ilivyokuja kule, basi ile ile ndio utaileta katika salatu janaza. Kwa hiyo anasema mimi sina dalili ya pekee ambayo inasema salatu janaza kuna namna pekee ya kumsalia Mtume ambayo ina muundo wake. Bali nilichokuwa nacho mimi ni kutumia zile zile salatu za maktuba, sala ile ya Mtume ndio ile ile ambayo utakayotumia katika sala jeneza, japo utakuwa unaleta katika aina tofauti, katika namna tofauti, bila kuwa na kuleta aina moja tu. Hayo maneno anasema Albani, kitabu chake Ahkam Janaizi ukurasa 122. Anasema thumma yukabbiru baqi takbirat, kisha atatoa takbira zilizobakia. Wayad'u ba'da kulli takbira lilmayiti, na ataomba kwenye kila takbira maiti ataomba dua. Wa yukhlis lahu adwa, na jitahidi sana kuwa na insaf au na ikhlas au na utulivu na namna sahihi ya kuhudhurisha moyo wake katika hilo analosema. Thumma yusallimu taslimataini, kisha atatoa salamu mbili. Wayajuzu lahu an yaktafi bitaslimati wahida, pia unaweza ukatoa salamu mbili au unaweza ukatoa salamu moja, haina tatizo katika sala jeneza, inakubalika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ndo namna ambayo Sheikh ameeleza katika namna sahihi zaidi ambayo inafaa mimi na wewe tuifanye wakati wa kumsalia mwenzetu katika sala jeneza. Ukishajua hayo, basi hautokimbia kusalia jeneza hata kidogo. Vitu vyepesi, takbira ya mwanzo la hamdu na sura. Ukishindwa kusoma sura alhamdu tayari sala yako imesiana tatizo. Takbira ya pili kwa kauli ya Jamhuri, salatu nabii. Tatu dua, nne dua na kutoa salamu, yani dua tu. Jamaa siku moja akauliza, tumezoea takbira ya tatu tuna dua hii ambayo mara nyingi nasoma, takbira ya nne tuna dua hii. Sasa mimi mfano nimesoma hizi zote takbira ya tatu kwa sababu muda ulikuwa bado unaruhusu, kwa mimi nikasoma zote dua. Ikipigwa ya nne nisome dua gani? Rejea ile ile au zile zile kama zipo zile ambazo hasa zipe kipaumbele, dua ambazo zimekuja na matamshi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumia zile na zipo, usibuni zako. La, umesalia ndo mara ya kwanza hujui kitu katika zile za Mtume, basi omba dua ambayo ni sahihi kwa kumbe maiti katika muda ule, na ni kwa lugha ya Kiarabu kutaja sana, lakini kinachotakiwa ni kufuata matamshi yale ambayo Mtume kaileta katika dua, kwa sababu yapo. Swala jingine nasema, hal yushtarat fi salati janaza ma yushtaratu fi sairi salawati, je, inashurutishwa katika sala ya jeneza yale ambayo ni sharti katika sala nyingine ukiacha sala ya jeneza? Hal yushtaratu fi salati janaza ma yushtaratu fi sairi salawati, je, ni inashurutishwa katika swala ya jeneza kwa sharti zile zile ambazo ni zinawekwa katika sala zingine ambazo si jeneza? Jawabu anasema laqad samma an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam as-salata, Mtume ameita hiyo ni swala ala almayiti, swala maiti, kwamba ameita salata, ameita salata, as-salata la nabii ala almayiti salatan, kaita swala. Walidhalika fa innahu yushtaratu li sihhati ama yushtaratu li salati. Kwa hivyo itasii sala hiyo kusii kwake kwa sharti zile zile ambazo inasii katika sala nyingine, sio kwa sala maiti. Min istihdari nia, ikiwa kuhudhurisha nia, wa tahara, na mtu awe na tahara, wa sitru al-aura, na mtu atakiwa stiri uchi wake, istiqbalu al-qibla, aelekee kibla. Sharti zile zile ndizo ambazo zitazowekwa kwenye sala ya jeneza. Wanahu dhalika, na mfano kama huo. Waqala au qala al-Imam al-Bukhari, anasema Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man salla ala al-janazati, yeyote atakayesalia jeneza, waqala, akasema katika kusali kwake, sallu ala sahibikum. Qala al-Bukhari rahimahullah ta'ala, waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man salla ala janazati, nani aliyesalia jeneza ile? Waqala, akasema sallu ala sahibikum, msalieni mwenzenu huyo. Waqala, akasema sallu ala najashi, msalieni Najashi. Kwa hiyo man salla ala janaza, atakayesali kwenye jeneza, neno swala limetumika kwa maana swala. Waqala, akasema riwaya nyingine, sallu ala sahibikum, msalieni mwenzenu, riwaya nyingine hiyo. Waqala, akasema katika riwaya nyingine, sallu ala najashi, msalieni Najashi. Kaita samaha swala, kote huko ameita ni sala. Kama ni swala, basi maana yake sharti za swala nyingine ndio zile zile sharti ambazo zinazohusika katika sala ya jeneza. Anasema qala al-Kisai rahimahullahu ta'ala, anasema mwanachuoni al-Imam al-Kisai Allah mrehemu, amma ma tasihhu bihi fa kullu ma yutabaru shartan li sihhati sa'iri salawati min at-tahara al-haqiqiyya wal-hukmiyya wa istiqbal al-qibla wa sitr al-awra wa niyya yutabaru shartan li sihhatiha. Anasema imamu huyu, amma kile kinachosihi, amma ma tasih bihi, ambacho kinasihi kwenye sala hiyo, fa kullu ma yutabaru shartan, kila ambacho inazingatiwa kama ni sharti, li sihhati sairi salawati, kusihi kwa bakia sala au sala nyingine, min at-tahara, ikiwa ni tahara al-haqiqiyya, at-tahara al-haqiqiyya wal-hukumiyya. Akisema tahara al-haqiqiyya ni tahara ya mimi na wewe kuondosha najisi ambayo tunayo katika miili yetu. Umekwenda hauna hadathi kubwa, kwa maana basi ina maana utoe alafu utie udhu, basi tiare. Na hukumia, kuna najisi ambazo zinakuwa ni hukumia, si ya kutachi, lakini ukajitoharisha ukawa haunayo kwenye moyo wako, basi kinachosii kwenye sala nyingine basi ndicho kinachosii katika sala hizo. Wastikbali alqibla, kuelekea kibla, wasitr alaura, na kustiri uchi, wa nia, pamoja na nia, yu'tabaru shartan lisihatiha, inazingatiwa ni sharti katika usiku wake sala hiyo. Waqala an-Nawawi, amesema Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, ittafaqat nususu ash-Shafi'i wal ashabi ala annahu yushtaratu li sihhati salati janaza taharatu al-hadathi, taharatu an-najasi lil-badani fi al-badani wa-thawbi wal-makani wa satru al-awra wa istiqbalu al-qibla illa fi shiddati al-khawf. Imam Nawawi anasema ittafaqat nususu Shafi'i, maelezo kwa maana kwamba kauli ya wale wote katika wanachuoni walikuwa chini ya msimamo wa Imam Shafi'i. Kwa hiyo nususu zote zimekubaliana na wafuasi wote ala annahu, ya kwamba yushtaratu li sihhati salati janaza, inashurutishwa kusi kwa sala jeneza taharatul hadath, Kutoharika na hadath ikiwa ndogo au kubwa. Taharatu najas an-najisi, mtu kutoka na najis fil badani, kwenye mwili, wa thawbi, na kwenye nguo, wal makani, na katika sehemu anayoswalia, wa satrul aura, na kujistiri uchi, wa istiqbalu alqibla, na kuelekea kibla, illa fi shiddati alkhawfi, ama katika kipindi ambacho ni vigumu kwa sababu ya hofu iliyokuwepo na mtu atakasaliwa azikwe, basi tunaweza tukasalia bila kuelekea kibla kwa mazingira ya hofu. Hata sala ya kawaida basi pia hofu ikiwepo tutashindwa kuelekea kibla. Kwa hiyo hiyo ni sharti, ila kwa dharura. Swala, hal fi salati janaza dua istiftahi kasairi salawati? Je, sala ya jeneza inayo dua ya ufunguzi kama ilivyokuwa sala nyingine ambazo tuna dua ya ufunguzi? Tukisali jeneza ile Allahu Akbar, kabla ya kuikamata Suratul Fatiha tulete dua ya ufunguzi. Anasema suila al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, Imam Ahmad aliulizwa katika wanachuoni waliotetea sunna kweli kweli na wakapambana katika mazingira tofauti, Imam Ahmad akiwemo. Imamu wote wanne, Imam Ahmad katika wanachuoni katika wale wanne, yeye akiwa mwisho. Imam Abu Hanifa, Imam Maliki, Imam Shafi na Imam Ahmad ibn Hanbal ambaye ni mwanafunzi wa Imam Shafi, wote hao rahimahumullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kwa hiyo imamu huyo aliulizwa, hal ala salati ala janazati iftitahu salah, je, kwenye swala jeneza kuna ufunguzi wa swala? Qala, akasema ma sami'tu anna alaiha iftitahan, mimi sijapata kusikia kwamba sala jeneza ina ufunguzi, kuna dua ya ufunguzi, sijapata kusikia. Hayo ndo majibu ambayo katoa Imam Ahmad ibn Hanbal. Shekhe ametumia tunukuu kitabu Al-Majmu'u, no, Masail ibn Hani, kitabu cha Masail ibn Hani, tunukuu, tutaona maelezo hayo. Waqala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni pia naye katika wanachuoni wakubwa nategemewa katika sunna, naye anasema wala yusannu al-istiftah, wala yusannu al-istiftahu, na si sunna kuleta dua ya ufunguzi katika sala ya jeneza. Si sunna kuleta dua ya ufunguzi katika sala ya jeneza, si sunna. Kwa hiyo swala hilo limeulizwa, jawabu lake ni hilo. Watu wana utata, huulizana wengine, hafu majibu yake yanakuwa tofauti. Jambo la kushangaza sana sana zama za leo, watu wengi hawataki durusu, hawaingii hudhuri madarasa wakasoma, hawajipindi, lakini mamufti ni wao. Mamufti wengi wasomaji ni kiduchu. Kwa hiyo swala likipita mitaani huko, kila mmoja anajua yeye na atajibu yeye, na msingi wa majibu yao, nimesikia, nimeona, hivi ndivyo ilivyokuwa, hivi nilivyozoea. Sivyo hivyo. Sheikh, kama hujui wewe hufai kutoa fatwa kabisa. Fatwa ina wenyewe, waachie wenyewe watoe fatwa, wewe sikiliza. Kikubwa ambacho wewe unaweza kukisaidia ikiwa hakuna njia, nilivyosikia kwa watu wanakisema katika wanachuoni wamesema hivi hivi kadha, lakini sina ujuzi katika hilo. Hii kauli ni salama, unayemwambia hatojengea msingi kwamba ni sahihi, atajaribu naye kutafiti zaidi, akiona tofauti atakuachia kauli yako, lakini kwamba hivi ndivyo ilivyo sahihi, wakati wewe una chochote. Tuondoshe jamani hilo. Mamufti wengi wasome kidogo, hatari. Tayeb, anauliza swala, hal fi salati aljanaza yulzam qira'atu al-Fatiha au yalzam qira'atu al-Fatiha Fatiha al-Kitabi baada awali takbira au yakfi as-sala ala rasul sallam wa du'a lil-mayyit?
Anauliza katika sala ya jeneza ni lazima kusoma Suratul Fatiha mwanzo baada ya takbira ya mwanzo, au inatosha salatu ala rasul sallama wa dua basi kwa maiti? Hal fi salati aljanazati yalzamu qira'atu al-fatihati alkitabi baada awwal takbira au yakfi salatu ala rasul sallama wa dua lilmayit? Je, hakuna ulazima wa kusoma alhamdu katika sala ya jeneza baada ya takbira ya mwanzo, au inatosha tu kumsalia Mtume sallallahu pamoja na kumwombea dua maiti basi? Anasema jawabu, tajibu qira'atu al-Fatiha kitabi fi salati janaza, ni wajibu kusoma alhamdu katika swala jeneza baada takbiratul ula, baada takbira ya mwanzo, takbiratul ihram, takbira kulimia. Liumumi qawlihi sallallahu, kwa ujumla wa kauli ya Mtume alipokuja aliposema la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, hakuna swala kwa yule ambaye hakusoma alhamdu. Wal amal waliamali nabii sallama, na pia ndio matendo la au ni katika mwendelezo wa matendo ya Mtume Muhammad sallama, amekuwa akifanya hivyo. Fa inahu thabata anhu annahu kana yaqra'uha, alikuwa akisoma suratul Fatiha baada takbiratul ula, baada takbira ya mwanzo. Watajibu as-salatu ala nabii sallama, pia ni wajibu kusoma salatu nabii katika sala jeneza baada takbira thania, baada takbira pili. Wayajibu dua lilmayiti, na ni wajibu kumwombea dua maiti, wa ghairuhu, na nyinginezo, baada ya takbira thalitha, baada takbira tatu. Thumma salam baada rabia, kisha kutoa salamu baada takbira ya nne. Billahi tawfiq wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo fatawa Lajna Daima, hiyo ni katika fatwa Lajna Daima katika kamati maalum ya fatwa kwa Saudi Arabia, na hii fatwa hii naipata katika volume namba 8 juzu yake ukurasa au juzu namba 8, ukurasa wa fatwa hii ni ukurasa 420, nambari ya fatwa ni 6744. Utaikuta fatwa hii. Kwa hiyo ni wajibu kusoma alhamdu katika sala jeneza, ni wajibu kumsalia Mtume, ni wajibu kumwombea dua maiti katika sala ya jeneza na kutoa salamu. Swala letu la mwisho kwa leo anasema, madha yasnau idha taraka takbiratan mimma nawahu, ni ipi au vipi afanye atakapoacha takbira moja katika zile ambazo katika kile ambacho amenuia. Yaani mfano mtu anasalia jeneza, amekusudia takbira nne kwenye jeneza hili, kwa hiyo akatoa salamu ya takbira ya tatu, ya nne hakuleta, amenuia takbira nne. Tuachilie mbali, kuna takbira tano mpaka tisa, lakini huyu amenuia takbira nne akasahau akaleta tatu badala ya nne, akatoa salamu. Nini afanye mtu aina hii akiwa ndani ya sala ya jeneza? Anasema man taraka takbiratan min takbirati salati aljanaza, atakayeacha takbira moja katika takbira sala ya jeneza, fa in tarakaha sahwa, ikiwa ataiacha kwa kusahau, fa innahu yukabbiruha thumma yusallimu, ataileta tena kisha atatoa salamu. Yani kama wewe umeshatoa takbira tatu ukatoa salamu, watu mbona tatu ulikusudia ngapi? Nne. Basi atarejea sehemu yake husika, atatoa takbira, atafanya kufanya, kisha atatoa salamu. Fa an Anas, kutoka kwa Anas radhiallahu ta'ala anhu warda, annahu kabbara ala janazati thalatha, Anas alitakbira tatu kwenye jeneza. Thumma nsarafa nasiyan, kisha akaondoka aliyekuwa amesahau. Fatakallama wa kallama an-nasu, fatakallama, akazungumza tayari ameshatoka, wa kallama an-nasu, na akawasemesha watu. Faqalu, wakasema ya Aba Hamza, ewe babake Hamza, ya Aba Hamza, innaka kabbarta thalatha, wewe umetoa takbira tatu, hukutoa nne kama tulivyozoea. Qala, akasema fasufu, basi pangeni safu. Fafaalu, wakafanya hivyo, wakapanga safu. Fakabbara rabia, Akatoa takbira ya nne. Kwa hivyo ikiwa umeacha kwa kusahau, basi utarejea kwenye jeneza kama imamu, utaileta ile na utamaliza. Hata ukiwa peke yako unasalia, basi fanya hivyo. Wa in tarakaha al-imamu amdan, lakini ikiwa ataiacha hiyo takbira ya nne aliyonuia kwa makusudi, batalat salatuhu, sala yake itabatulika. Wala yushra'u sujudu sahwi ala ayi hali, na wala hakuna sheria kuleta sujudu sahwi kwa hali yoyote. Yani ikiwa aliacha kwa kusahau ikamlazimu kuileta tena, basi haimlazimu sujudu sahwi, hakuna, asije kaporomoka katika sahwi. Au sala yake imebatilika kwa sababu ameacha kwa makusudi, sala imebatilika, ikabidi sala ile ianze upya, italetwa upya, lakini sala sahwi haipo kisheria kwa hali yoyote. Kwa hiyo haitokuwepo sala sahwi katika mazingira haya moja kwa moja. Inshallah taala, darasa inayofuata kabla ya kuendelea atazungumzia sasa swala la kuinua mikono katika takbira. Je, takbira zote au moja tu ya kwanza? Na kutoka kuna hoja ambazo atazishusha hapa kwa lile ambalo yeye analitolea fatwa. Inshallah taala tusikose fursa hii katika muda unaokuja. Tufike hapa inshallah taala. Kusalia jeneza kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu ama Kichina, Kiswahili na lugha nyinginezo itafaa? Hii ni swala kama tulivyosoma huko nyuma, imeitwa swala. Kwa hiyo sharti za swala nyinginezo na hii ni sawa sawa. Kwa hiyo kama ilivyokuwa swala nyingine haisii, basi na swala hii haisii. Lugha ni hii ya Kiarabu, na tunapaswa kujua lugha hii sana Waislamu. Kwa hiyo utasoma, utasalia sala jeneza kwa lugha hii ya Kiarabu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.